Kusoma haya yote, nikagundua kama hii fimbo ya Musa yenye ilikuwa na identité moja pamoja na Yesu Kristo ikafanya miujiza ya kwanza mbele ya Musa.
Enough time to read them all. I realized that this Moses' stick, which had the same identity with Jesus Christ, it made the same miracles in front of Moses.
Ya pili, hii fimbo mbele aende Musa aanze kazi, akaenda akafanya miujiza mbele ya wandugu yake,
The secondly, this stick, before Moses started working, he went and did miracle in front of his brothers.
mbele ya bandugu yake baanze kuamini kama Mungu anamtuma.
Before his brothers believed that is God who sent him.
Étape ya pili nikaonekana kujua kwamba katika kusoma maandiko matakatifu nikaelewa ya kwamba kumbi haiko fimbo ya Haruni, haiko fimbo ya Musa njo yenye iligeukaka nyoka mbele ya Haruni, mbele ya Farao.
The second step, I understood that in reading the whole scriptures, I understood that it wasn't the, the stick of Moses which became a snake in front of Pharaoh.
Hapana, lakini fimbo ya Haruni njo yenye iligeukaka nyoka mbele ya Farao.
No, but it was the stick of Aaron which became a snake in front of Pharaoh.
Parce que Mungu anamwambia Musa hivi, nitakufanya kuwa Mungu mbele ya Farao
Because God told Moses, "I'm going to make you a God in front of Pharaoh.
na utakuwa Mungu mbele ya ndugu yako nini Haruni.
You are going to be God in front of your brother Aaron.
Utakamata, utaambia Haruni ndugu yako atupe fimbo yake.
You are going to tell your brother to throw his stick down."
Andiko liko wazi, utasoma kama kuna besoin ya kusoma kwa kutekute ile iko mkitabu cha Kutoka sura yake ya 7:19.
The script is open. You are going to read. You are going to find it in the book of
Kutoka 7:9 utaonekana kuteremka chini.
Exodus chapter 7.
Exode chapitre 7 verset 9.
Exodus 7:9.
Mungu akamwambia Musa, ambia Aroni akamate fimbo yake fanya nini?
God told Moses, "Tell Aaron to take his stick."
Soma kwa jina la Yesu.
Soma kwa jina la Yesu.
Bwana akamwambia Musa, tazama, nimekuweka wewe kuwa kama Mungu wa Farao, na Aruni ndugu yako atakuwa nabii wako.
Ndiyo. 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 10 yake na 11 tumalizia pale. Ndiyo inasema nini?
10 na 11, verse ya 10.
Ndiyo. Ndiyo.
Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya kama Bwana alivyomwagiza.
Ndiyo. Ndiyo.
Haruni akatupa fimbo yake chini mbele ya Farao.
Aruni akatupa fimbo yake mbele ya Farao.
Aaron threw his stick in front of Pharaoh.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Aruni akatupa fimbo yake, hapana fimbo ya Musa.
He threw his stick in front of Pharaoh.
Aruni alikuwa kuhani mwenyewe, Mungu alionekana kuchagua, akakamata fimbo akaitupa.
Aaron was a priest, the one who God chose to take his stick and put down.
Soko unasoma maandiko utagundua kwamba fimbo ya Haruni ilifanya miujiza munane, ilifanya miujiza saba Misri.
When you're reading Holy Scriptures, you will realize that the stick of Aaron made 9 miracles.
Ukitaka maandiko niko nazo hapa, nilionekana kutayarisha basi mimi kama pale unaweza kuwa na swali.
I have the script, the verses here. I wrote them.
Parce que fimbo ya Haruni ilionekana kufanya nini?
Because the stick of Aaron,
Ilionekana kugeuka, ilionekana kumeza manyoka zote za Farao.
it swallowed all the snakes of Pharaoh.
Fimbo ya Haruni
That is the stick of Aaron is the one changed the water to blood.
njo yenye iligeuza maji kuwa damu. Fimbo ya Haruni njo yenye ilionekana kupiga pigo ya mavyura.
The same stick to Aaron, the of Aaron, is the one who made that punishment.
Fimbo ya Haruni, fimbo ya Haruni njo yenye ilionekana kupiga, ilionekana kufanya nini?
The stick of Aaron
Ilionekana kupiga hukumu ya machawa.
is the one made the once you read this punishment are there.
Ukitaka zile mapigo zote ziko hapa katika maandiko matakatifu. Lakini kwenye fimbo ya Musa inaanza kutumika, ilianza kutumika kwa vitu vikubwa.
But when the stick of Moses started working, it started working to the greatest things.
Parce que à cette époque, mwa hii époque, Moize na fimbo yake balikuwa considéré comme Mungu.
Because at this time, Moses and his stick was considered like God.
Manake sa Moize alikuwa sema mbele ya Farao na alikuwa iko mbele ya Farao, il était comme Dieu.
When Moses was standing in front of Pharaoh, when he was standing in front of Pharaoh, he was like God.
Lakini Aaron alikuwa iko prêtre, kuhani.
But Aaron, he was a priest.
Bwana wetu asaidie sana.
Praise the Lord.
Ili itaka maanisha nini?
What was meaning?
Itaka maanisha kwamba Jésus comme prêtre na pamoja na ukuhani wake itacontrôler planète yote na puissance ya dunia.
It was meaning that Jesus as a priest, with his priest, is going to control all the planet and the power of the world.
Manake ukuhani ambao mie na wewe tuko nao ni ukuhani wa kutoka kwa Aaron ambaye ni Yesu Kristo.
So the priestness we have, you and me, is the priestness come from Aaron, which is Jesus Christ.
Parce que Jésus yeye ndio kuhani mkubwa.
Because Jesus, he is a greatest priest.
Or Mungu akamwambia Haruni, wewe utakuwa kuhani mkuu.
God told Aaron, "You are going to be a great priest."
Manake saa fimbo ya Haruni ilikuwa inatumika, ni fimbo ya ukuhani ndio ilikuwa inaonekana kutumika.
When the stick of Aaron was working, it was the stick of a priest which was working.
Ndio maana sasa unasoma maandiko matakatifu inabidi Akili yako inakuwa mstari.
That when you're reading the Bible, it needs your mind to be online.
Inabidi moyo wako unaonekana kwa kama unasoma nini, unaonekana kusoma context jinsi unaonekana kuzungumza.
You need your heart to understand that you are reading the Bible.
Bwana wetu Yesu Kristo asaidie sana.
Praise the mighty name of Jesus.
Utaelewa ya kwamba kwa kwenda haraka utaelewa kwamba haiko fimbo ya Musa
You understand that it's not Moses' stick which
ndio yenyewe ilichipukaka. Yenyewe ilionekana ku sprout out, ambayo ilionekana kuchipuka, lakini ilikuwa ni fimbo ya Haruni.
spread out what it was the stick of Aaron.
Parce wakati kuko fujo katikati ya Walawi,
Because when it was trouble between Leviticus,
Mungu akamwambia Musa, ambia Walawi wote wapate kuonekana kuleta mafimbo zao.
God said, tell all Levitics to bring all their sticks.
Bakakamata zile mafimbo, bakaonekana kuzitia ndani ya nini ya sanduku la agano, bakaitia mbele ya Bwana.
And they took all the sticks. They put in the basket of covenant.
Fimbo yenye ilikuwa inakauka, matawi zikitoka na mayani ikatoka.
The stick which was wet and the flower came and leaves came.
Fimbo ya nani? Ilikuwa ni fimbo ya Haruni.
That stick, it was belongs to Aaron.
Lakini fimbo ya Musa ilikuwa inaitwa fimbo ya Bwana.
But Moses' stick, it was the stick of the Lord.
Ndio selection ile inaonekana kuzungumza. Fimbo ya Musa balikuwa naita fimbo ya Bwana.
Moses' stick, they was calling the stick of the Lord.
Wakati wote fimbo ya Musa ilipasha fanya kazi,
All the time when the stick of Moses was supposed to work, they were saying the stick of the Lord is the one is working.
balikuwa nasema fimbo ya Bwana ndio inaonekana kutenda kazi. Hii yote, hii mapindisio ama hii hukumu ni picha yenye inatokea kwamba wakati kanisa itaonekana kunyakuliwa, kutakuwa mapigo yenyewe Mungu anaonekana kuandaa kwa ajili ya dunia.
All of this, all this punishment or judgment, it was the image which came from when the church will be lifted. There is punishment which God has prepared for the world.
C'est pour cela wokovu unatangulia avant jugement ikuye.
That's why salvation comes before the judgment came.
Bien-aimé, unapaswa shikilia wokovu ambao uko nao.
Beloved, you have to hold it that you said you have, because before he, after here, the judgment you are going to pass through, it had no forgiveness.
Parce que après hapa jugement yenyewe planète itasubiri haitakuwa na pardon. Kama utarejeter wokovu, utaparticiper mwa ile mapigo sawa vile gisi kila mtu wote mwenye alirejeter Moïse mwa ile époque, na yeye alionekana kusubiri mapigo.
If you are going to reject your salvation, you will participate in this punishment as everyone who rejected Moses at that time, he has passed through that punishment.
Mapigo ziko 10 zenye Mungu alionekana kutesa nazo Misri
There are 10 punishments which God made Egypt to suffer with.
mbele Israeli ipate kupokea Pasaka.
Before Israel to receive Passover,
Ilibidi Mungu aanze kuwatakia wa Misri,
it need God to first attack Egyptians.
na ile Mungu kupiga wa Misri
And God beat Egyptians.
haikukuwa kuconfirmer kama Mungu iko Mungu kwa Misri,
It wasn't God to confirm that God is God to Egyptians.
lakini ilikuwa kuconfirmer kwa wana wa Israeli kama Mungu wao iko hai na iko na uwezo.
It was to confirm that to Israel people, to confirm that their God has power.
Ni kutaka kuonesha ya kwamba katika maisha yako ya Ukristo, wakati Mungu
Say, meaning that in your Christianity life,